Yes, kwanza tunafanya ka recap kidogo kuhusiana na wimbo wa Ubuyu ambao ulifutwa na msanii Sapologuono kutoka Kongo Uvira. Huyu jamani Mbembe ni Mkongomani, alafu mara nyingi huwaga anajiita mtoto wa Yakutumba. Yakutumba ni mzee ambaye anaongoza kundi la Wazalendo Maimai ambao anapigana na makundi ya M23 kule Uvira na Fizi. So huyu jamaa sio mara ya kwanza kufuta nyimbo za wasanii. Kwanza aliwahi kufuta nyimbo ya Jux, lakini akafuta nyimbo ya Bella Mimuka, akafuta na nyimbo ya Mr Champagne, akafuta na nyimbo ya Mr Gav. So ni historia ya kufuta manyimbo. Japo yeye Alikiba ameona kwa sababu imekuja na kasi kubwa sana, kwa sababu mashabiki wa Alikiba wengi wamekuwa wakimtukana, yani kasi ilikuwa kubwa sana kuliko hata ile ya Jux. Ndio maana kidogo akawa anaombaomba msamaha nini, wamsamehe na nini. Lakini sasa today tulivyoongea na huyo jamaa, yeye amesema kwamba sio yeye ambaye alifuta huo nyimbo, na kama ingekuwa ni yeye ndo amefuta basi tayari angeshaurudisha, kwa sababu tayari ameongea na management yake na yule mtu ambaye anasimamia chaneli zake, basi tayari angekuwa ashairudisha hiyo nyimbo, lakini sio yeye, na ametuhakikishia kwa sababu alituonesha kila kitu kwenye emails na nini na nini. Amesema sio yeye, ila kuna mtu mwingine ambaye ametumia jina lake ili kwa lengo la kuweza kuzofisha hiyo nyimbo, na nadhani kwa sababu Alikiba na maadui wengi anyway, so anatakiwa awe makini sana kutokana na kuna watu wengi sana, ana maadui wengi sana ambao huenda wakafanya hicho kitu afu wakatumia jina la huyu jamaa. Na huyu jamaa amesema kwamba kwa sababu sio yeye ambaye alifuta hiyo nyimbo, na amewahakikishia management ya Alikiba, amewatumia emails na kila kitu. Alikuwa anaomba uongozi wa Alikiba waweze kutangazia umma, wamsafishe jina lake, aidha hiyo nyimbo ikirudi wamsafishie jina lake, kwa sababu tayari wamemharibia jina. Kuna watu wengine tayari sasa hivi wanamtukana, nyimbo zake sasa hivi haziendi tena kwa sababu ya hiyo video. So alikuwa anaomba management ya King waweze kumwombea msamaha kwa mashabiki, wasafishe jina lake, which is naona kama vile itasaidia chochote. Yeye jamaa tu angeacha hiyo tabia, kama ni yeye angeacha hiyo tabia ya kufuta nyimbo za wasanii, yeah, ili mambo yake yaweze kwenda sawa, kwa sababu ametoka tu kufanya collab na Aslay sasa hivi, alafu muda huo huo tena anafuta nyimbo ya Alikiba. Ah, wewe jamaa sasa mimi nafikiri angeacha hiyo tabia ili aweze kufika mbali, kwa sababu bila hivyo hawezi akafika popote pale. Yeah. Asanteni sana na tuendelee kufuatilia channel hii. Thank you.